Huyo Linturi hajatolewa na hata aenda mahali, kwa sababu serikali yenye iliyoko ni serikali ya majambasi, serikali ambao wanajuana kilemba, ni serikali ambao wanakulana wao kwa wao. Mimi langu kama kijana Uhuru Kenyatta, macha mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, mtu ya mkono Mheshimiwa Rais mtarajiwa Jimmy Wanjigi. Langu nataka kusema hivi, mambo ya flat, kama unaunga kiongozi yoyote yenye katika kwenye madaraka na fanyi kazi, lazima tukataa mambo kama hayo, ya kwamba maji inatusumbua kama taifa, lakini kiongozi kama gavana mzima anakuja na unga. Hii unga unaenda kupikia wapi?
Na kifua imeenda.
Na ni moja, na ni moja.
Na kifua imeenda.
Ndugu zangu magavana, tuache kuona Wakenya kwa sisi wajinga.
Sufuria imeenda.
Na hii ndio naomba Wakenya, imefika wakati tutoka katika
Kifua imeenda. Hata kibiriti hakuna.
Kuna kibrit.
siasa ya ukumbafu, siasa ya ujinga na siasa ya ukatelism, ya kwamba kama mtu anakuletea unga moja, paketi moja,
Si ndio?
Hata unga ya
1
na hii
ngano
kg.
unga
moja.
Si 2 kg, 1 kg.
utaipikia wapi? Na wewe kwanza nyumba imekuhamisha kwako, nyumba yako imevunjwa na maji, vyombo zako zimebebwa na maji. Ningependa kurai vijana mahali popote mlipo na wakina mama, ya kwamba tuchague serikali ambayo anatambua mjane, serikali anayetambua mlala oi, serikali anayetambua yaani yule mnyonge. Tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba sisi kama wazalendo, sisi kama jamii, sisi kama taifa, ya kwamba imefika wakati tukataa ujinga na ukumbavu ya baadhi ya wanasiasa.
Correct.
Mtu inakuletea unga, lakini wewe kila kitu maji imesomba.
Kila kitu imeenda.
Sasa wewe unatuchekelea ama unatusaidia? Wakenya wenzangu, mahali popote mlipo, ningependa kuwarai ya kwamba serikali iliyoko wote wanafanana, ikuwe ni mbunge wanafanana, ya kwamba wakati tunataka bill ambayo inatugandamiza kama wazalendo, wote wengine wanakosa kuenda katika kwenye parliament, wengine wanadai wameenda shughuli ya kiinje, lakini ile mswada itapita.
Jana niliona missed call yako.
Tunataka viongozi kama Muthoni wa Muchomba, mtu ambaye anasimama anaambia rais, ijalishi nilichaguliwa chini ya chama lako, lakini nitakukanya kwamba yale ambayo unafanya ni makosa.
Kabisa.
Vijana tusimame imara kama Muthoni wa Muchomba.
Mama kidete.
Kabisa.
Vijana tusimame imara kama Simba Arati, ya kwamba tunataka viongozi anayejali maslahi ya mnyonge,
Kabisa.
Kama
kiongozi ambaye anatupigania. Ukikuja hapa Nairobi kutoka na viongozi ambao wanatujali, mheshimiwa kama Mheshimiwa Babu Owino pia anatupigania pia.
ndio hiyo.
Hiyo ni tamu hiyo.
Lazima tujue kwamba sisi tunataka yale maendeleo, na haya maendeleo sio maendeleo ya kusukuma, ni maendeleo mtu ambaye amejitolea kuleta umoja.
Ndio.
Na hii mambo ya presidential, nimesikia wengine wanasema oh, waliunga Jaluo, sasa imefika wakati Wajaluo tuunge. Hatuna deni ya Mkamba, ileweke vyema. Sisi kama jamii ya Luoland hatuna deni ya Mkamba mahali popote, ya kwamba kama mtu ambaye alikataa Mkamba ama mtu ambaye alikataa Mjaluo sikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mkamba.
Watajua hiyo ni FBI hiyo.
Ni Mkamba walitusaliti 207.
Mwaka 2007 tulitangazwa na BBC ya kwamba the right engineer Raila Amolo Odinga ni mshindi wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hatuna deni
Kabisa.
Lakini Mkamba ndiye aliunga Kibaki mkono.
kabisa, hatuna deni.
Hatuna deni ya Mkamba mahali popote.
2013.
Sisi kama jamii, kama kuna mtu ya kwamba hata anatudai, aenda dai baba Raila Amolo Odinga, sio sisi kama jamii. Jamii kama Luoland hatuna deni ya Mkamba, hatuna deni.
Safi. Safi, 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 safi.
Kalonzo huyu ndiye alifanya Raila Amolo Odinga asikuwe president. Leo Kalonzo pia anatuambia kwamba hatumsupport, hatuna deni ya Kalonzo Musyoka. Endo jipange kwako.
Hatuna hakuna.
Sisi kama jamii ya Luo pia tunatafuta kiti katika meza mwaka 2027 na tunatafuta nyuma ya Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Jalas.
Kabisa. Kabisa.
So tunatafuta kiti hapo.
Kabisa. Kabisa.
So kama mtu anatuambia kwamba ati tuwapee, ati walituunga mkono, waende ndio hiyo mkono yao mahali walituunga. Tubaki bila mkono zao.
Sisi tunajua korido na goro.
Toweni mikono ambayo ulituunga ili tubaki bila mkono yenu kama jamii.
Kondoo mwili ya watu.
Usiku manane.
Ya kwamba tutakubali kama kuna mtu ambaye anataka kuchaguliwa kule Ukambani, watuletee Johnson Muthama.
Welcome home.
Muthama ambaye kwa sababu Raila Amolo Odinga. Kalonzo Musyoka ambaye fanyia Raila Amolo Odinga. Kumsaliti Raila Amolo Odinga. Muthama ndio mtu amepelekwa Pangani kwa sababu ajili ya Raila Amolo Odinga. Ni nini Raila Amolo Odinga, nini Kalonzo ametufanyia?
Hakuna.
Ametusaliti. So kama Wakamba wanataka tuwapigie kura, walete Johnson Muthama kwa meza. Tu negotiate.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Correct.
Kama wanataka tuunge mkono jamii ya Kamba, watuletie Johnson Muthama Kameza ili tuone kama tunamuunga Johnson Muthama ama tutamuunga.
We summarize.
Lakini mtu kama Kalonzo Musyoka yenye hana faida kwetu, lazima tukataa siasa ambayo mtu atuambia alituunga. Saa hii hatuna deni ya mtu yoyote, tuko tayari kama jamii kutafuta kura, kutafuta new partner ili tukue katika kwenye serikali, si serikali ambayo tunadanganywa. Na hapa tuko na njia mwafaka.
Kabisa.
Jamii wa Jaluo hawana deni ya mtu yoyote.
Kabisa.
Hakuna mtu atatudai. So kama kuna mtu ambaye anafikiria anatudai, hatuna deni ya mtu yoyote. Tukienda uchaguzi mwaka 2027 tunaenda tukidai haki yetu, tukinegotiate na partner mpya. So Kalonzo ajipange kivyake, sisi kama jamii tunajipanga vyangu. Tunaambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, simama imara, leta umoja, weka mkono yako kwa ground ili sisi tusonge mbele. Tutafute Babu Owino, tutafute Simba Arati, tutafute watu ili tukue pamoja, ili tusonge mbele kama jamii. Hiyo ndio neno langu na hiyo ndio tunataka kama vijana. Asanteni sana na Mungu awabariki.